Unyama unaofanywa na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, uonevu, maumivu. Huyu mimi ni ndugu yangu, kapigwa kiasi hichi na askari bila ya sababu yoyote, kachukuliwa jana usiku, wamempiga nyumbani kwao Kipapo, na hali yake sasa hivi ndio hii.
Nyumbani kwangu.
Mwenyezi Mungu awalani kwa uwezo wake aliokuwa nao.
Nikampigia simu simu.
Huyu Bi Asma ni Dula Ali Nasor, yuko hali hii,
Shemeji nipigie simu. Piga simu hatokea pata.
Ndio ikapiga humo kwa Yusuf.
ni Dula Ali Nasor wa Kungeni, kama mjua, mtoto wa Mzee Doni.
Kajuma yupo hapo kashondoka. Kadula kapigwa.
Kachukuliwa jana usiku, kapigwa, hafai, hafai, hali mgongo mzima uko hivi.
Na miguu ndio ilikuwa. Simu za 820,000. Simu mbili 820,000.
Huu ndio mgongo wa Dula Ali Nasor,
Moja ya mke wangu kanunua mwanae juzi Samsung, kanunua kwa
ndio sasa hivi kaletwa hapa
Kwa nini
550,000.
nyumbani, hali yake ndio kama hii.
hivyo? Kwa nini kikosi kilitoka humu tu humu?
Yangu mimi nanunua 270,000 tena kwa mtu mkononi.
Hichi kapigwa na askari, kachukuliwa nyumbani kwake usiku, kavunjiwa kila kitu, kapigwa hali kama hii.
Yaani
Basi Masudi ilikuwa hajapata zile habari.
Na ukizingatia sili watu unawakuta Kungeni bado wana mfumo wa kuwa wanaipenda CCM,
Nilikuwa sema mbona wakubwa, kwa nini visiwani kati serikali? Basi Masudi asema serikali, serikali na wewe ni serikali. Ndio nikamwambia kuna walio chini na walio juu, na wako wanaongea na wakubwa na wako waliokuwa hawafiki wakubwa.
hawatuoni sie ni watu. Hapa ni mkononi, huu ni mkono.
Sasa kama wewe unaambia wenzako kuongea na wakubwa, kwani kuna tatizo gani?
Kipigo hichi Bi Asma kapigwa Dula, mkono ndio uko hivi, huu ndio mkono wake ulivyo.
Na watu wote washakuwa majumbani mwao, wachani hapo, watu wote washakuwa, namwambia mle vile ukapigwa pigwa pigwa, naambia na kanyamaza kimya.
Mguu kapigwa Bi Asma, muangalie mguu huu, pigwa rungu moja hapa na polisi, mguu umevunjika vunjika wote, na hapa kapigwa
Alo aseme tu
Bi Asma Dula huyo hapa. Hali ndio kama hiyo hapo aliyokuwa nayo, na hajiwezi kwa ufupi, hawezi kufanya kitu chochote. Wala hanifu hawa waliolaniwa na Mwenyezi Mungu wanataka kutulia ndugu zetu kwa mambo yasiokuwa na.
alo hawa